Tulia. Acha mapepe mdogo wetu utaumia. Acha mapepe. Tili tala. Tili tala. 4 5 ndo mimi. Mbuzi. From Sogodo. Nyie sio watoto mnachukulia poa. Watoto mnakaa mnakuja mnaongea mbovu, si ndio? Mnakuja mnataka mlete utawala kwenye utawala wangu mimi. Mnakuja mnataka mlete utawala kwenye utawala wangu mimi. Alafu hamna lolote. Mnachukulia poa, mnachukulia chikeni, si ndio babu yangu? Si ndio babu yangu? Si ndio babu yangu?
Oa.
Watoto kama nyie mnachukulia poa. Kitaa kizima hiki. Hakuna alitadharau. We nani? Nanusa, nabweka. Oh. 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 Oh! Mimi mbuzi. Mzee wa kunusa. Chukua mali. Chukua mali. Tulia, acha mapepo utaumia.
Jamani, simuelewi.
Tulia. Wewe tulia wewe. Acha utaumia.
Jamani, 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 pochi zote zako.
Wa, chukua. Wa.
Kofia kirasta hiyo.
Chika. Tika, tika. Tika, sema wewe. Usichukulie poa unajua. Hataki dharau unajua mimi ndo mbuzi ujue from Sogodo from Sobibo usichukulie poa.
Mshamba tu.
Si ndio kacha?
Kizibo tu tunambonyeza.
Si ndio kacha?
Kono unasemaje?
Ah, ndio hivyo.
Baridi tu shenge.
Ah, zile zile.
Hebu nyamaza basi. Mbona hivyo babu? Eh? Kuna nini yani?
Zumba mwanzo nimeibiwa.
Umeibiwa? Umeibiwa wapi yani?
Nilikuwa nimetoka zangu huku kwenda kufuata hela zangu za michezo, nikapita mtaa wa Sogodo, wakanibadanisha, wamebeba kila kitu.
Kwa hiyo yani umepita Sogodo nini? Wakakudaka. Hivyo jamaa kwani hawajui kama mdogo wake nani au? Yaani mpaka wanakuja yani wanakushikilia namna hiyo yani. Hmm?
Jamani mimi.
Wewe basi nyamaza basi, mbona mambo kama hivyo? Umekuja kwangu, umekuja kuleta kesi, tulia basi. Au vipi? Wamechukua nini na nini yani?
Wamenichukulia simu, wamebeba pochi na kwenye pochi kuna hela za watu za mchezo zote mimi jamani.
Ah. Au mimi nishajua watoto bwana. Vitu vyako vyote utapata. Mimi ndo brigedia yani. Mimi ndo mwenyewe yani. Wewe mwenyewe unaelewa ni mtaa wote, ni mamonster wote ndio wanaelewa kama mimi ndo monster wao mkubwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tulia tu la msindo. Wewe ingia ndani mdogo wangu, wewe kaa chini kunywa chai nini mguu juu kunja nne. Vitu vyako vinarudi. Au sio? Eh, hivi yani. Ah, ije hapa. Ingia na mdogo wangu, wewe usiwaze yani, usilie yani, au sio? Wewe na mdogo wangu mwenyewe. Mdogo wangu wewe. Mwingine babu, yaani mdogo wangu anapita mtaani eti anamkaba. Hawajui kama mdogo wake nani. Mdogo wangu mtaa wote yani fresh tu yani anaingia anatimba. Sasa ngoja mimi nikaimbe nao kaseme nao. Si ndo wa monster.
Rango msamsang hiyo. Yeye 190 unachukua huo mjomba wangu. So hapa kuna kiswaswadu tu mjomba wangu, chenye 500 sijui.
Wa. Ni jembe juu.
Oa, si mwenyewe si umeiona mshikaji wangu. Kama vipi tia mazingira usije ukaleta usela wako mwanangu, mimi nakujua. Nakujua vizuri mshikaji wangu, usiletee usela ujue. Sisi sio 32, 45 wazee wa lula ujue.
Haina unyonge.
Au vipi?
Sikia. Siku zote watu wa Sogodo hawaletiani dharau.
Yaani hapo mzee nilikuwa na shida ya shilingi 50,000 nikanunue vijora, si unajua nina sare, yani nataka niende kwenye shughuli, nakwambia nikatunze, nakwambia shughuli mzima, nakwambia niangalie mimi nikifika pale naambia naanza kuvisasambura, nakwambia demu wa Msukuma ndo mimi nakwambia.
Jamani baby.
Fanya kama unaona nakwambia unipishe mbwa mie.
Lakini sasa baby, yani wewe tumeongea vizuri kabisa hapa. Lakini sasa wewe umeanza tena kuongea mambo ya mahela. Mahela mimi nishakwambia. Ile wiki iliyoisha ile mimi nimekupa lilaki. Nimekumwagia kabisa lilaki, nimekwambia baby nenda katumie lilaki. Lakini leo tena unakuja unaniambia mambo ya 50,000 ukasasambule huko Mabuza. Lakini mimi hapa nilipo hapa sio ATM. Wewe unataka kunigeuza mimi ka ATM wewe. Nishakuona ila wewe mimi nakupenda.
Sikia. Au maneno yako ya madaftari peleka Usukumani. Mimi Mswahili mixa mdengereko. Ninahitaji kutunza uwanja mzima unione mimi ninatunza pale Mwajuma mkomavu. Sijui unanielewa? Habari za kuniletea tantalila hapa sitaki. Tantalila peleka kwenu Usukumani, sijui unanielewa? Wewe rudi hapa usinitanie. Alafu mimi niko naongea tabia za kunikimbia sitaki.
Wewe baby, baby hujaona kwanza
Sijui unanielewa? Nitakuchakaza. Hamna ubebi kwenye kona. Nataka 50,000. Unipe 50,000. Wewe tulia bwana.
baby.
Alafu vijana mimi, oa nitakuzingua. Naomba 50,000. Unataka mimi nikadhalilike, unataka mimi nikafezeeke.
Angalia huko wewe umuoni huyo? Wewe umuoni huyo?
Mtaa mzima nishauambia, nishaalika mtaa mzima nataka mimi nikafezeeke.
Angalia basi huko.
Angalia mimi naomba 50,000 usikome mara wewe.
Wewe hujamuona huyo, hujamuona.
Yaani nitakuzingua.
Wewe angalia huko bana.
Angalia kwa nini? Mimi naomba 50,000. Kwa hiyo unataka mimi nikadhalilike, unataka mimi nikafezeeke. Yaani mimi nishaambia watu wajae huko mtaani nikasasambule buza mzima hapo.
Wewe angalia.
Wa wewe njoo. Bwana wewe unamwacha mchumba au vipi afu unaondoka? Wewe mwanaume kweli njoo. Sema nakupiga mji wewe. Njoo.
Lakini usinifanye hicho.
Unaacha toto jeupe kama hili. Tuondoka nao au ni tukatoe bodo? Unajua watoto wa sogodo wewe. Gecheni.
Haraka haraka wewe. Unapoambiwa unaambiwa cheni unashindwa kuvua.
Bwana niache. Wewe vipi?
Mvua. Kwani wewe blaza wewe uwezi kumvulisha huyu? Aujuagi kuvulisha hii staili?
Taratibu basi na wewe sivue.
Wewe mapepe kinawasha. Au kuna kitu kinatekenya? Lakini umekalia. Acha mapepe. Gecheni.
Blaza, hebu itoe tu mwenyewe.
Yaani wewe utasaidiwa hadi kuvuliwa chupi.
Wewe
Chupi anakusaidia kuvuaga?
usiongee hivyo, huyu yupo.
Mungu amsaidie kuvua. Sio wanaume wenzio wanavyovua.
Getambo hilo.
Wewe mpe simu. Mi blaza nakupa, lakini sasa kwa utaratibu usifanye hivyo.
Wewe mbona mapepe? Tulia basi. Nuna.
Blaza usifanye hivyo.
Umwambia nuna.
Unaungana naye? Unaungana naye? Ah, unaungana naye kumbe utaondoka naye wewe. Mpe.
Wewe usitie mapepe. Wewe njoo, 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 njoo. Kapa.
Mimi ninaumwaga.
Kapa.
Mimi ninaumwaga.
Tulia, acha mapepe.
Mimi ninaumwaga. Mimi ninaumwaga blaza.
Wewe tulia. Tulia. Tulia, acha mapepe.
Ni mimi huwa naumwaga. Hapo ulipo nikaba hapa hivi, unaweza ukanitoa uhai muda wowote ule kuanzia sasa. Kwa legeza kidogo.
Sema wewe nitakuvutia nitakuumiza.
Ngoja sasa ni copy namba ya mama. Sije nitoe.
07 54 70 80 afutika. Tika! Tika njoo njoo mchumba njoo. Njoo wewe. Wanaume wa ovyo. Kana mwanaume aukimbia. Ikakununulia yeye. Ikakununulia yeye. Ya mkopo. Subiri nikalipe deni. Nakuletea.
Wewe mkaka. Hapo jamani, hili janaume jamani, lione kwa sisi nimenikiwa. Wewe simu yangu, yani bado unipe namba za madanga yangu tu, madanga yangu tu unipe mpamayo.
Yaani Umaina ndugu yangu. Yaani hapa nimechanganyikiwa, sielewi hata kidogo. Yaani nimeibiwa kila kitu.
Simu, pochi, na kwenye pochi kuna hela za watu. Jamani, si nimeadhirika mimi mwaka huu.
Maskini. Huyo aliyekuibia ni mwenyeji jiji hili.
Mgeni wapi? Ni vile watoto wajifanya wamechanganyikiwa na maisha yao. Wala hata sio mgeni.
Inasikitisha. Hivi kwa uona loko nao kakaako, afu mtu anakuibia.
Nitafanyaje unadhani? Ndio hivyo tena ishatokea. Yaani hapa sielewi hata kidogo. Kwanza vipi? Hiyo safari yetu tunaenda.
Sipindishi. Ni lula tu.
Oh, tulia wewe babu, tulia, nyamaza. Oh, nyamaza, tulia. Hivi mwanangu, unanichukulia mimi mchumba, unanichukuliaje?
Sio hivyo kama mkubwa, mazingira yanakuletea kwani vipi? Najua mazingira yanakuletea hafifu, lakini mazingira yenyewe ndio hivyo bro.
Mwanangu unaniita mimi habari za chura chupi mkononi au sio?
Sio hivyo bro. Tatizo mazingira akichukua haone, haudishi pesa, si unajua?
Kwa mwanangu sima kwenye besha langu umekuwa wewe mtu wa huruma sana mpaka watu unage vitu bure, si ndio?
Sio hivyo bro. Mzigo tatizo ndio hivyo kama hivyo nilivyokuelekeza, mazingira akichukua haoni, haudishi pesa, si unajua?
Oya dogo. Oya, angalia mzee. Oya mimi nahangaika babu, nahangaika mzee.
Mimi nimekupata bro, hapo yenyewe haina uchawi.
Hivi wewe mwanamke usiokuwa na haya usiojua vibaya, ina maana hujaona wanaume wote kutoka nao mpaka utoke na mabwana zangu, si ndio hivyo? Na kuuliza wewe, hivi mwanamke upoje wewe? Sura imekukoma, kazi ya kutoka na mabwana za watu tu, miguu kwachu kwachu kwachu, mchana kutwa kazi ya kutembea kikili kikili na mabwana zangu. Mbona mimi sitoki na mabwana zako? Haya, wewe mwenyewe hujiwezi, cheki hilo geto unalokaa. Geto bovu, mwanamke mzima unadanga, geto lenyewe unalolala hakuna godoro, huna chochote, unadanga tu na mabwana za watu, hamna unachoingiza ndani. Huoni wenzio tunavaa tunapendeza, ukija nyumbani kwetu mpaka unalizika mtoto wa kike. We kitu gani wanakugaragaza bure tu. Muone kwanza. Ovyo.
Wewe ulitakaje?
Natakaje wewe utakaje? Wewe ulitakaje? Kama unataka ngumi hapa zipo. Aya, unatakaje? Kazi tu kutembea na mabwana za watu, tu ulitakaje? Wewe nitakuja kuumiza siku moja wewe. Hunijui vizuri mimi. Yaani wewe, sikiliza nikwambie, huo malaya malaya yako utakuja kutembea hadi na babako mzazi.
Oh. Ushaanza kunitusi sasa. Ongea, bimbilika, ukimaliza utaondoka mwenyewe.
Subiri, mimi ndo mtoto wa Kimakonde, nitakuonyeshea. Kwetu mtana nimetoka nimeaga.
Oya stop mwanangu. Oya dharau damu yangu. Oya dharau babu yangu, umeelewa? Watoto wa Sogodo mwanangu wameleta dharau yani. Kwa mwanangu yani sisteri yani anapita kwenye mitaa yao nini, wamemkamata nini mwanangu, wamemchukulia matambo, wamemchukulia hela nini, pochi yani kila kitu yani.
Ha?
Mimi najua tu watoto wanatafuta uhasama na sisi. Yaani kitambo tu mwanangu, yani kitambo tu watoto wale walikuwa wanatafuta chokochoko na sisi. Sasa chokochoko hii sasa ndio wanaitaka sasa, na ile goma lishaanza bwana.
Wewe umetazarau kichizi mwanangu. Mwanamke basi steli mwanangu ajua mada daki nani huyu?
Yaani mwanangu moto ndo kama umeanza, moto ndo umewaka na moto huo hauzimi. Yaani moto ni kuanzisha mimi, moto hauzimi, labda wao ndio waje kuomba po.
Wewe wamelipata, wewe wamelipata fresh kabisa. Wewe mimi nawatamani kichizi mwanangu, nawatamani kichizi mwanangu yani.
Alafu niko namtafuta yule mtoto 770 nikawa simpati. Kwenye simu simpati, nimeingia chimbo fulani hivi sijamkuta. Nikasema kama mwanangu ni tula msindo nimsubirie. Kwa sasa mwanangu mimi kazi nakupa wewe stop, na kwa mimi jembe langu.
Wewe mtu wa kazi. Umeelewa mwanangu? Wewe mtafute kokote pale alipo huyo dogo 770. Kokote pale alipo mtafute. Afu mpe hizi call kwambie kwamba wanaye wamezingua.
Wa kaka limeisha mwanangu. Yaani hiyo mango limeisha. Hii hapa hii. Monster hapa.
Yaani mimi sio kama niko sishini ama kutima mtaani kwao nikachafua hewa. Ila tu nilikuwa nataka ushahidi, yani ushahidi utimie, ni ile kindakindaki, alafu nikiingia na ingia mazima nikikula hata mtoto yote yule. Watacha kishawari mwanangu, watachochola. Unaelewa babu?
Baridi.
Wa miss cheki. Miss cheki. Ile siku nikicheka mwanangu, huyo mtu kaumia. Oya, wataelewa mzee baba. Umeelewa mwanangu?
Kwa kaka wewe limeisha. Wala ni wote tunaruka nao kaka. Na asumbui watu wadogo wale.
Yaani watoto mwanangu wale wamesahau. Alafu huyo mkubwa wao, mbuzi sijui nani sijui mbuzi kwa sababu mtu wewe utajitaje mbuzi babu?
Mwana mtombuzi yule. Hayo tukimkamata siku tunatema kwanza Sogodo mpaka huko mtaani kwetu.
Sasa yule ngoja kwa dadeko nikimshika namfunga kamba nampita mtaani naambia aliamee mda oya babu, oya. Imenipain mwanangu, imeniuma kile kinoma mdamu yangu.
Umtume 770. Mimi nampigia simu nampangia ndombo alafu baridi. Hii hapa hii.
Oya yeah.
Monster hapa.
Oya, mimi napenda sana tabia zetu ya. Shekelea maovu nini magaidi hapa mara mia. Tacha nguo ba mdogo, tacha nguo, tacha kishawali tuishi nacho.
Da. Vipi kichangu? Sana.
Nielekeze Bablai. Yede easy.
Hizi Monster mwanangu. Sikiliza sema unataka nikupangia ndombolo mwanangu.
Nielekeze Bablai.
Watu wasogodo wametazarau mwanangu.
Vipi tena Bablai?
Wewe unampata mdogo wa Kizumba?
Nampata.
Watu wasogodo wametazarau wamemkaba mwanangu, wamechukua kila kitu.
Oya, mbona wanachukulia kama bad face wanaiweza? Yaani wanatuchukulia poa yani. Wasasikia, hiyo kazi niachie mimi.
Baridi hapo wenyewe. Sema nini? Wewe hapa taarifa.
Imeisha hiyo kichau wangu.
Hiyo.
Easy.
Monster baridi.
Baridi hiyo.
Oya, mpango wangu. Nataka kodi. Unielewi?
Bi mkubwa nitakupa bwana. Sina hela sasa hivi.
Nini? Afu we mbuzi. Mbona mwenzio huyu hana tatizo, eh? Yaani hapa nikija tu anatema utafikiri mgodi hivi. Alafu wewe unaniletea tantalila, si ndio?
Huyo Mungu kambariki, mimi Mungu akinibariki, lakini Mungu akinibariki na mimi nanyoosha tu kama Lula anavyonyoosha yeye Lula. Mbona poa maisha kweli.
We kijana, mimi sipendi dharau ujue. Sipendi dharau. Huwezi jua mimi tofali nimenunua bei gani. Alafu wewe unalalalala tu. Subiri kaburi uko ndo ulale bure wewe. Nataka hela yangu, sio nagongea sigara.
Bora chamba bi mkubwa. Cha kwambia nakupa hela yako, nakupa hela yako. Bado ile kibao ngeka kibao na chamba mwenyewe, si ndio?
Unanisomesha eh? Alafu tena unasonya sonya. Unajua mimi muuni kitambo. Alafu nasikia wewe ndio hapo unajifanya yani kama mapesa wewe unajifanya digara yani. Yaani wewe ndio muuni ulioshindikana. Sasa mimi ndio muuni wakala. Unajua muuni wakala, mimi ndio muuni wa zamani. Oya!
Unacholesha bwana bi mkubwa, unamcholesha.
Nakutolesha nini? Hapa naongea mimi tu ngoma mbili, umesikia wewe? Wewe si ndio unaifanya mjini, mimi ndio tangia boni hia hia, yani kitambo tu muuni vile vile. Alafu hizo bangi zako unazovuta mimi nilikuwa natafuna, unasikia wewe?
Baridi msela zamani hapo yeye ananicholesha sasa bi mkubwa.
Na mimi kwambia kuna kuongea, mimi ninachotaka hapa hela yangu.
Tulia, yani kama unakunya, umesikia?
Unanicholesha bwana bibi mkubwa.
Ndakucholesha nini?
Mimi si nishakuelewa, mimi si mwanao, mbona kaa hivyo sasa? Mbona kama hivyo sasa? Mbona kama hivyo eh?
Oya. Wakati mimi nalonga wewe kimya. Nitakupiga kantifule mwana paliduva, afu utaona.
Unanicholesha bwana bibi mkubwa bwana.
Nakupa wiki moja tu, nataka hela yangu. Nyamafu mkubwa wewe. Hapana chezea.
Oya mbuzi leo kaletea noma. Mbuzi mimi wa kunusa. Kizee kile ndio kinaleta mimi noma eti, si ndio? Mbuzi mimi hapa inanusa. Bibi mkubwa analetea noma. Sema ndio hivyo mama mwenye nyumba. Sikifani. Kinangekuwa mwingine shamnusa. Oh, oh. Po! Mbuzi wa kunusa.
Oa. Nakuaje hapo?
Shebele vipi?
Oa, nyie michongo gani hiyo mnaoleta mwanangu? Yaani dakika za mwisho mnamkamata mdogo wake Zumba, afu mnamkaba mnampokonya vitu vyake yani. Afu mnachukulia ile baridi yani.
Sikia 700, kwani kuna sehemu kaumia?
Oya, issue sio kuumia mjomba. Hizo nyie mnazoleta nyie dharau.
Oa sikia nikwambie, oa wewe kama huyo kakako Zumba kakutuma baridi tu, yani sivyo vyote tunafanya. Oa wewe sikia utaumia.
Oa, sikia mwanangu. Oa, pigo mnazoleta hizo sio. Afu muelekeze mwana mbuzi. Oya, kama vipi? Mbwai bora iwe mbwai tu.
Wewe msubiri hapo. Umeshika nini? Umeficha nini? Sasa wewe nitakutia mibao ya kila rangi. Tulia. Hi? Yaani umebaki kila kitu mpaka mswaki? Ah, Lisa. Afu unajiita Lisa mtamu. Leta vitu vangu. Unajiita Lisa mtamu kumbe kinega tu. Hem, toka hapa. Afu toka hapa. Shika na mindala yako hiyo.
Vipi chafu yangu?
Kakulu sio?
Pasopa zindaba mwanangu. Sema sasa sikia, ujue nini mchongo hapa? Hapa nyewe nimetoka mtaani hivi. Kuna mazingira yalitokea zisheni kidogo. Si unajua kaenda kubadilisha kitisheti nini, si unajua. Nimekutana naye yule mtoto 700, sijui mtoto 770, si unampata yule mdogo janja yule. Anipangaje huyo? Nyinyi mmetazarau nini, mmemkaba mdogo wake Zumba nini, si unajua? Mmemchukulia vitu vyake vyote, si unajua? Kaambia sikia wewe. Hapo yenyewe po, hapa yenyewe poa, tunakinda tunaponda. Yaani wenyewe mamonster wa shamba tu, si unajua? Si hatufagilii tunakula zote, si unajua?
Sikiliza. Timu Sogodo ni Sogodo tu siku zote mjomba. Afu haipingwi. Afu muona mimi mbuzi, umeona nijua, sichekeshi, siangalii, sifagilii, nakinda, naponda. Afu mimi mambo yangu nanyoosha. Kitaki zima hiki mwenyewe unajua, mimi ndo nasumbua. Kitaki zima hiki mwenyewe unajua, mimi ndo nanusa. Haina kubweka mjomba. Mwenyewe unajua tunabweka kitu gani. Sema nini? Muona mimi? Sitajia habari ya mamonster. Kwangu wa shamba tu.
Oe, poa tu.
Tuingie juu kwanza mtu mzima.
Vipi damu yangu? Mbona hivyo? Oya vipi nakuaje?
Tula ni kwanza.
Vipi babu? Unyungu au?
Sio nyungu mwanangu, wewe maskani wewe ananikimbiza mwanangu. Kile kinge hivi hapa, kile kinge huko hapa. Nikafika katikati hapo mwanangu nikawapoteza.
Oya, tujichenge wanangu.
Ongeza sikia. Hii sio sehemu ya kukaa mwanangu vipi?
Lidi.
Poa mida.
Mbona hai hai umefanikisha haujafanikisha?
Dada, mama mshindo leo wa moto.
Usiniambie.
Mwamba ametoka nje sijui, yani sijui ana dawa, sijui ana mizimu, sijui kaaga kwao. Dada simama. Aibu mbele za watu shogangu, ugoni wenyewe sio ugoni mdogo, ugoni ule mkubwa. Yaani kama hata nikae chini shoga.
Ah, subiri kwanza. Njoo tukae huku tupige story vizuri maana hapo hata sikuelewi. Hapa sasa niambie vizuri.
Mama, aibu ilionikuta leo sijawahi kupata aibu kama ile dada yangu. Ninavyokusimulia, mzigo huu hapa mama. Nimeukusanya, nimeutikitia namna hii pa. Nimeuficha. Nikasema niufiche kwenye chupi. Hapana, atanigundua mbona pametuna. Nikauficha hapa juu. Baba siniite. Nipo nimeshatoka nje, nikasema saizi hapa mambo konki. Natoka tu nje, binti njoo. Mama aibu, ugoni ulionikuta leo ugoni mkubwa, sio ugoni mdogo. Amevichukua vitu vyake mama.
Mdogo wangu naye umelala udugu wangu. Kwani vile vidao hujaweka? Ungeweka vile viudambu udambu shoga yangu yule ungemlaza kabisa. Yaani asinge ungemfumbazo asingekumbuka chochote udugu wangu.
Mama vidawa nimeweka. Sijui vidawa, sijui nini, nimeweka kila kitu. Yule baba nahisi ni Mmasai katoka kwao kaaga. Yaani kila kitu nimeweka, lakini yule baba alichonifanya leo. Hey, huko nahisi nimeacha tu simulizi, kila mtu nahisi saizi kashanijua Lisa utamu, Lisa utamu leo aibu imenikuta.
Haya, shauri zako. Sasa hapa mimi nilikuwa natoka. Maana nilikuwa najua tena humu ndani hamna mtu. Kwa hiyo hapa cha kufanya nyanyuka twende zetu tukatafute nyanya huko. Uje unafanyaje? Maana mimi hapa nilikuwa natoka udugu wangu. Si unajua tena mishe zenyewe mjini.
Poa, poa, tua. Poa, Zumba. Unajua kuna mtu anachungulia pale, unajua muda mrefu unajua.
Oya wapi mzee?
Pale kuona hapo, hapo ndichi.
Oya. Mwanangu huyu nani? Oya sikia. Huyu tusimwache.
Niache bwana. Niache. Kwani mwanamke mwanaume unaniumiza?
Oya, acha mapepe. Ti ta ti ta, choma mkoba.
Wewe vipi?
Oya, choma mkoba.
Wewe vipi?
Oya, nitakuvutia, choma mkoba. Lete simu. Futika. Sepa. We vipi we? Mimi ndo Chabobo hapa. Mtaa mzima huu. Sogodo ndo tunasumbua. Team Sogodo hapa.
Mpenzi. Wa mpenzi. Wa mpenzi vipi? Wa mimi nakuongelesha afu unanitumbulia macho au vipi? Kwa hiyo wanawake sasa hivi mnaona mkisimamishwa tu njiani mkianza kuambiwa na leo mnajua kama mnatongozwa ile au vipi? Sasa sikia, mimi nakuletea usela mwenyewe unaonejao. Umenielewa? Wa kwanza jifokoe. Jifokoe wewe. Wewe unataka kuvutia. Nipe changu wewe. Wewe vipi wewe unaletea usela wako wa Tandale wewe? Oa wewe. Pika.
Tanashati Entertainment. We taking over.
We beberu. Agano. Yaani nimekuja kuchukua hela yangu.
Mkubwa mimi fezea bwana, bi mkubwa wangu mimi sielewi kabisa ni bi mkubwa, ila mimi nitakuzingatia maisha yako. Leo najua bi mkubwa mimi sipindishagi yani. Ila fezea bi mkubwa yani. Mimi sielewi yani. Sema hapa kwenye nini? Na namba 2 tu bi mkubwa yani. Ni bless basi. Chukua hata hii hapa afu nyingine tutamalizana maisha ya kweli bi mkubwa.
Hivi wewe una akili timamu au umepungukiwa? Eh? Katika 60,000 hela yangu ya miezi miwili unakuja kunipa shilingi 2,000? Unaniona mimi kitoto cha 2,000 si ndio? Ili unanipa hiyo sijui ndio nikale pipi, sijui nikale chips. Sasa nisikilize. Mimi nataka hela yangu. Alafu sasa usichokijua, yaani mishemishe zako zote mimi nazifahamu. Wewe si ndio mkata maloda? Eh? Sasa mimi nakuletea pila hapa. Lazima nikuletee polisi.
Maisha gani sasa bi mkubwa? Sasa wewe unanipeleka mimi mabovu bi mkubwa. Mimi kama mwanao tu, mimi unajua maisha ya kweli mama yani. Huwezi kunipeleka mimi mabovu kule ukachukulia poa. Bi mkubwa kule sio pazuri, bimdashi ujue. Usione muuni anaenda anarudi bless ukachukulia chicken ukachukulia simple ujue bi mkubwa kule. Kule pabovu, mtu apinda mgongo bi mkubwa. Kule pabovu mwenyewe usione labda nimevaa bela 45 sela pesa ukachukulia mimi nachukulia wewe dharau. Ah, ndo tunatafuta maisha ya kweli vijana ujue tuna fight ujue.
Si ndio?
Oya, usinihubirie mimi. Usinihubirie. Umesikia wewe? Wewe umesema mimi kama mwanao. Mimi sio mwanangu wewe, ni lazima nikuletee pila hapa, yani polisi. Wewe si unapenda vitu vya bure? Sasa ukienda Segerea ndio utapata dona bure, yani sembe la bure na ukuta bure. Pumbavu wewe.
Mzee sabi mkubwa wa kauli gani sasa? Huyu anaye kwa sera zamani bishi kinoma. Kwa kweli mama mwenye nyumba nimepata.
Odi. Odi. Oh, hizi dharau hizi. Mlango unaacha wazi hizi dharau mwanangu. Odi.
Vipi mchumba sasa?
Oya mboi vipi wewe? Nani mchumba?
Sasa si mchumba.
Oya wewe mchumba babako. Nani mchumba?
Sasa depo gani unazileta kama hizi?
Oya kwanza sikia. Nige simu yangu. Oya nipe simu hiyo.
Sasa simu yangu wewe, simu kivipi unataka uchukue wewe sasa? Akati mimi hapa sio kivipi yani.
Sio nataka tubishane hapo.
Umeelewa? Sio kivipi yani. Mimi kwa namba mwanangu. Hapo unafanya kama.
Oya, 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 Vipi? Mbona kama hivi? Babe au namna gani?
Oh mwanangu mdewa eh. Oh mwanangu manzi mwanangu hapa nimemsimamisha dakika 2 hizi mwanangu le nitaka nifuze mazingira ya namba mwanangu, si unajua? Ile dakika mwisho unadai simu yake. Sasa simu gani wakati mimi ndio hii inayochukua namba hapa?
Wewe mjomba, sikiliza nikuelekeze kwanza. Wewe uogopi? Wewe ukiniangalia mimi uogopi? Sikiliza. Mimi watu weupe ujue mimi si waharibugi. Kwa sababu gani ujue? Dadangu mwenyewe mimi mweupe, dadangu mimi mweupe. White kama wewe mzuri tu. Siwezi kumharibu hata siku hii. Siwezi kumharibu hata siku moja. Kwa hiyo usiforce ni kuharibu. Kenda simu mjomba kabla sijakuvutia dakika 2 tu na nyoosha lula. Sipindishagi mimi. Kenda simu. Tulia, acha mapepe. Acha mapepe, acha mapepe utaumia. Tulia, tili tala, tili tala. Simu ya nani?
Simu yangu mwanangu.
Simu ya nani?
Oh mwanangu ile tambo langu mwanangu.
Si ndio? Wote wenye simu zenu, si ndio? Tutakutana serikali ya mtaa. Wewe futika mjomba.
Baridi mwanangu.
Futika! Sete pigo hizo ujue futika. Takuvutia futika ujue.
Oya tembea mwanangu.
Oh baridi kama ile ndio mwanangu tutasomana tu fresh yani haina noma mwanangu. Sasa baridi mwanangu tutasomana mangu. Kama ndio mnaleta kama huo shosho haina noma.
Sera cha bobo. Sikupinge jambazi langu. Ndo zile zile.
Wakanyagie, waponde, wasinye mpaka waelewe kwamba sogodo ni sogodo tu siku zote, si ndio?
Sema mwanangu umezingua.
Mimi nimezingua nini sasa?
Sasa mwanangu, ulichokifanya pale lula au sio lula?
Najilesi au vipi? Singekuwa mimi pale mchongo tungefika nao hadi hapa. Awaleta mapepe. Kwanza sikia. Mwana wa mchongo. Kwa mchongo namaliza mimi kama chizi. Yaani niachie mimi sebenza afu mimi na wewe tutasomana kama tunakusomana, si ndio?
Sema baridi mwanangu. Wewe sio fanya sera. Fresh.
Au si? Sio. Niko hapa ila siko hapa, niko pale na pale sipo tena, nipo sehemu nyingine na chafu nyingine na force vingine, harakati zangu blue kama London. Miaka inakwenda, siku zinakwenda, Mungu ananipenda, japo nayotenda sio mazuri, napata gazamu nikiona makaburi. Sogea wewe, unaniangalia, nafutika. Yatumana.
Kwa vipi wanangu? Sana. Poa, mzigo huu hapa wanangu.
Baba piano yenyewe hii babu.
Huu wenyewe babu. Huu wenyewe mtu wangu.
Kwa mtu kajichanganya hapo kati hapo wenyewe.
Yo, na tusukume mwanangu mapema kabisa mwanangu.
Tuondokeni tukasukume chapo mwanangu. Wewe unasema
Twende chapu kabla kuchelewa.
hii hapa hii.
Kumbe ndio mwanangu, wa mabaridi hapa mapema.
We Sengo, kwa ina maana unaondoka uniachie tena hela ya kula?
Sasa wewe hela kula gani unaitaka? Wakati hela kula tayari ushaichana.
Yaani mume wangu kuchana tu kile karatasi kukitupa ndo unaninunia kiasi kwamba unaondoka bila hata kuniachia hela ya kula Sengo.
Makaratasi? Makaratasi? We, mimi nimeweka pesa ujue pale. Shilingi 500 nimeweka pale mimi. Nimeumiza kichwa, nimepata odds kubwa kabisa pale. Inatoa milioni 30. Kweli unakuja unachana?
Ama kweli wenzangu walipata wanaume, lakini mimi mwenyewe si nimepata kiumbe gani? Yaani Sengo unashindwa kunipa mimi hela ya kula kisa karatasi lako ile. Unashindwa kutafuta kazi ya maana ufanye. Wewe umehangaika na kigenge, kigenge chenyewe sikielewi kinaenda wapi. Kweli Sengo mume wangu?
Ah, unaona karatasi? Kwani wewe juzi nilivyoenda kukununulia kijola, unajua ile hela imetoka wapi kama sio kubeti? Ule mkeka uliochana imetoa hela nikaenda kukulipia kijola ujue kwenye shughuli. Sawa eh? Na ule mchango wa kwenu kule wa Itima, unajua pesa imetoka wapi? Unajua imetoka gengeni pale. Pesa imetoka kwenye mkeka ujue. Kwenye kubeti unajua. Sasa leo hii, yani leo hii hela ndefu kabisa unachana kweli. Yaani mwanangu umenizingua kinoma, yani umenichanganya kinoma. Mimi nimetoka zangu huko najua kabisa mambo ya shatiki. Timu moja tulikuwa naisubiria.
Basi sawa, nenda kanitafutie hiyo hela.
Wewe kuwa mpole, yani kuwa mpole. Mimi naenda kuhangaika kwa mitikasi, nikipata hela nitakuletea. Nikikosa chuna utakula usiku.
Toa vipi msela wewe? Sema nini? Mwenyewe nimetoka mtaani kwako nimekukosa.
Hapa yenyewe tumekutana chewa. Mimi katika pita pita zangu nimepola.
Habari yako dada?
Salama, sijui wewe.
Fresh. Kuna jamaa mmoja hivi tunamuulizia, amevaa kepu nyekundu na koti la kumetameta hivi. Hujamuona kapita hapa?
Kuna jamaa kapita hapo amevaa koti kama la bodaboda hivi. Naelekea hivi.
Ah, okay fresh, asante. Na vipi hizi takataka? Kwa nini mnaacha taka zinajaa hivi?
Tunauza.
Basi fresh, asante. Ah, poa.
Wewe tena umeshayatimba nini?
Wewe si unajua usela nishatibua huko. Ah, sema nini? Mateso kukaa huko chini. Ola, sio mchongo.
Au sio?
Sema nini? Sikupingi mshikaji wangu. Oh, oh! Nitakubwekea. Sema mimi tatizo sasa hivi ni wanted.
Wanted.
Tutasomana sasa. Si ndio babu yangu? Sio?
Kumbe familia yetu afu nimeletea fezea.
Sema sio kesi. Tatizo mdogo kinega usela mwingi. Sema ubabe. Sikifane. Tupigilie nyundo. Afu tunamaliza kama machizi. Siwezi kuleta usela ile familia yangu. Simu namrudishia. Haina unyonge. Jembe mtaani tufutike, si ndio?
Oa mwanangu 20 hapa hivi. Mzigo hauna kipengele. So tena baadaye naenda kuuwasha nasikia pwa pwa pwa.
Oya mwanangu. Mziki wenyewe huo. Yaani mdundo wenyewe kabisa yani. Mdundo kama disco babu, sound kubwa nini fresh.
Ah, si tukatafutana tena wewe mara sijui mpanya amekula nyaya. Sawa. Maana hapo mimi sina namba saizi nenda kuitestia nyumbani. So nafika nyumbani tena hapo baada ya kuwasha Times FM inawaka cloud.
Oya. Oya mzee baba. Yaani hiyo waranti mpaka unakufa babu. Yaani mziki mkubwa kabisa. Niwe tia mziki pale dundo nini fresh yako mziki fresh mwanangu, singeli kama kawa zinaita huko.
Poa, haina noma.
Au sio?
Haina noma.
Oya kama mziki mwingine fresh nini kuta sichewa.
Ila angalia sasa sio ya miendo hivi, ni miendo mikubwa.
Oya msipate ndizi kidogo hapo.
Ah, mwanangu hapa biashara yenyewe hata haieleweki mwanangu. Wewe inaenda mwanangu. Sio ushakula treni yako hiyo.
Oya baridi mzazi.
Ila kama unataka ndizi hapo natoa tu 10,000 nakupa na change. Nataka za bure tu babu. Sababu vauze ndizi pate za bure.
Mbona pita mtaji wangu unanesa vipi?
Unapita road unanesa afu unajikuta ile fresh yani. Oya we, hii sio 45, hii 770. Kwa tulia. Afu ananukia.
Kia si.
Yeah.
Oya. Oya vipi hapo?
Ah, naona mchumba anakatiza road afu ananesa nesa anachukulia poa.
Oe du. Ah, cheza.
Oya, tuwe. Mbona kama hivi?
Oe stopa. Mwacha acheze basi. Oe chap kwa cheza babu, vipi na wewe?
Mbona kama hivi?
Oe sikia wanangu. Kuna sehemu za kuharibu. Alafu sehemu zingine haupaswi kuharibu wanangu. Kwa vipi? Ushanielewa yani.
Baridi hapo.
Odi wenyewe. Odi. Hivi jamaa kaenda wapi?
Anaonekana ametoka. Sasa cha kufanya, wacha turudi kwanza nyumbani, alafu tutamrudia tena kwa mara nyingine ya tatu.
Vipi bora bapepe?
Mimi naona hicho cha msingi kabisa. Lakini huyu jamaa msumbufu kweli yani.
Mbuzi ni msumbufu sana na hii imekuwa sasa too much. Wewe wacha turudi kwanza, alafu tutamrudia tena kwa mara nyingine. Tutajua nini cha kufanya.
Basi sawa, twende bwana.
Unaogopa wale mikunguru tu. Wale wenyewe wamefuata mazingira yao. Njoo.
Habari yako bwana Mbuzi? Sisi ni watu kutoka ulinzi shirikishi. Tumefata hapa hela ya ulinzi.
Ni kweli kabisa. Afu wewe mbuzi, hivi unajikuta nani wewe? Yaani hii serikali unaifanya kama baba yako, sio? Yaani wewe kila tukija hapa hatukukuti. Kila tukija hatukukuti. Sasa leo usipotoa pesa tunaenda wote kwa mwenyekiti. Hapana, umenielewa. Uongo Ramsi?
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa si chini ya mara moja tunakufata. Leo hii ni mara ya pili tumekuja hapa nyumbani kwako. Na tulikuwa tunakukosa. Bahati nzuri na wewe umekuja. Sasa iko hivi. E bwana, sisi tumefata hela tu.
Ah, tulia. Nyie mnataka hela si ndio? Usichape wala nini? Je, mnataka hela? Subirieni hela. Oa, tunataka hela. Na watolea hela. Surprise short. Surprise, surprise short. Tuone wachotee hela. Wewe bwana fanya haraka bwana, mnasema mimi nitakwenda.
Bwana, kila siku kwa sasa hii ni sio nzuri. Kwa sababu sisi kumbuka kabisa na sisi tunatumia damu ujue. Sisi mara kwa mara tunakuja hapa kwako.
Sema Kinega, wewe kunguru ujue. Serikali kina nani? Serikali yote iko hapa. Wao kina nani? Mimi kitaki zima hiki wananijua. Mimi ndo mbuzi. Zela kunusa, zela kubweka. Wanajua? Hajui. Hata siku moja hawezi kujua. Wao kina nani? Oh. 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 Wanaweza? Oh, wafanye wanye. Sema wewe kunguru ujue mwanangu, wewe Kinega ujue kunguru ujue. Hapo wenyewe wachupa ujue wanachukulia poa ujue. Sema poa maisha yako wewe.
Shoga yangu Nana. Leo si nimeporwa shoga yangu.
Tena
Usishangae. Ndio hivyo tena.
umepolwa wapi tena?
Si mtaani kwetu.
Mama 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 mama. Na uko mtaani kwenu kulivyokuwa na wauni. Toba!
Sikwambii sana. Yaani hapa nilipo sina hata raha shoga yangu. Hapo hapo shoga yangu na nilivyokuwa na nuksi mimi sasa. Oi. Ila nakuja tena mtaani kwako kutembelea shoga yangu. Nisikutana na wauni wengine wanataka kunipola.
Hey.
Lakini sasa Mungu alivyoni, yani ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Katokea muuni mwingine katikati kanisaidia hapo.
Muuni gani huyo?
Muuni fulani, muuni tu kama muuni wengine.
Ni wa huku huku mtaani kwetu au?
Kwenu ndio. Nahisi la sina uhakika, ila nahisi ni mtaani kwenu.
Makubwa.
Bwana Ramso, mimi nilikaa nikatafakari na nikapata majibu kwamba hili zoezi la ukusanyaji wa pesa za takataka pamoja na ulinzi, kuna baadhi ya mitaa na baadhi ya nyumba hili zoezi litashindikana. Hili zoezi lazima litakuwa gumu, na moja kati ya nyumba ambazo nilijua hili zoezi hamtofanikiwa kulifanya ni katika kile chumba kile au kile kinyumba cha Bwana Mbuzi. Nilijua kabisa hilo swala. Sasa mimi sitaki ugomvi, sitaki kushindana na mtoto, sitaki kushindana na raia wangu au mwananchi wangu. Mimi ni kiongozi, mimi niko hapa kwa niaba ya serikali. Sasa kushindana na vitoto vitoto vya kwenye mtaa wangu ni kama kujizalilisha. Natumia busara na hekima. Nenda kamwambie Mbuzi, kamwambie mwenyekiti amesema hivi, unatakiwa kutoa pesa kwa ajili ya ulinzi na pesa kwa ajili ya kuchukua takataka. Akikataa tena, hapo sasa ndio watajua maana halisi ya ule msemo kuwa hata gari la taka na lenyewe ni takataka.
Sawa mwenyekiti. Nimekuelewa vizuri sana. Mimi nitamfikishia taarifa na nitamwambia kwamba mwenyekiti amesema utoe hicho kiasi cha pesa haraka iwezekanavyo ili kuepusha haya matatizo yatakayotokea. Mimi nitafikisha hizo taarifa. Na kingine mwenyekiti, najua leo unashangaa kwa nini nimekuja peke yangu. Mwenzangu sijaja naye kwa sababu anakusanya huko mtaa mwingine. Lakini kuhusu hizi taarifa nitamfikishia bwana Mbuzi kwamba bwana, jitahidi utoe hicho kiasi cha hizo pesa ili kuepusha hayo matatizo.
Mimi binafsi nafurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi, hasa hasa wewe na mwenzio yule. Nikuhakikishie jambo moja, kama hili swala litaenda vizuri kama tunavyotamani, kila nyumba ikitoa pesa, mimi nitachukua baadhi ya pesa kwa ajili ya kufanyia hii kazi, na baadhi ya pesa itakayobakia chochote kitu tutaangalia namna ya kuongezea nyinyi ambao mnafanya kazi. Na sasa hiyo pesa ya kuwapa nyinyi kama faida ndiyo Mbuzi ameizuia, na watu wenye tabia kama za Mbuzi. Mimi nikuhakikishie bwana, sipo tayari kukubaliana na swala kama hilo, kwa sababu ningesema nifuate sheria na utaratibu. Hii kumuita kwa maneno ni kama busara na hekima yangu kwake. Ilitakiwa mimi nimpigie simu kama mwenyekiti wake, au nimwandikie barua kwamba bwana mwenyekiti anakuita, alafu akishafika ofisini kuwe hamna maongezi mengi. Sasa nenda akamwambie kabla sijafanya hayo maamuzi, kwa sababu kinachofuata hapo mimi nitachukua simu, nitainua mkonga kwa wakubwa wa sheria, nitaita mapoti bwana. Litakuja kala ndinga pale nyumbani kwake pale, anajifanya yeye muuni sijui nini. Bwana, mimi sitaki kusema sana, ila pale vumbi litatemka. Watamchukua yule, watamtia kwenye lile gari, alafu yeye na ubishi wake anajifanya yeye ndio mjuaji sana hapa mtaani, aende Ukonga kule. Sasa ndio kuna wabishi wenzake. Yule bwana, mimi ninavyojua jela, yule akikaa hata siku mbili tatu tu, akirudi yule kanyooka. Mimi nakuhakikishia mimi najua kule mambo yanaendelea. Sasa kamwambie tu, sitaki haya mambo yawe mengi, tuyamalize wenyewe huku mtaani. Mwambie hivi, mwenyekiti amesema unatakiwa kutoa pesa ya ulinzi pamoja na pesa ya takataka.
Sawa, mimi nitafikisha hizo taarifa na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa basi, usisahau bwana.
Siwezi kusahau mwenyekiti bwana. Nitampatia hizo taarifa.
Bwana usisahau bwana. Mbuzi huyo. Haya, mwache achezee wembe.
Inakuwaje?
Fresh. Kaka. Samani. Huyu hapa rafiki yangu anaitwa Omaina. Omaina, huyu kaka yangu anaitwa Zumba.
Poa, karibu.
Ehe, udugu wangu. Unakumbuka siku zile nilikwambia kuna watu walitaka kunipora, alafu kuna kaka akanisaidia.
Kaka mwenyewe si ndo huyu?
Basi sawa shoga yangu. Yaani hapo sidhani kama kimeharibika kitu. Ila kakaangu mwenyewe si umemuona. Yaani kakaangu kwanza mimi ana masuala ya wanawake. Yaani kakaangu katulia. Kwa hiyo vipi ndugu wangu? Nikuunganishie?
Na bwana.
Sema usione aibu. Nikuunganishie.
Da. Kuba abaki. Kweli mamonsta ameleta dharau ujue kichao wangu. Oya. Msichukulie kawaida wanangu nyinyi. Mnachukuliaje poa sasa?
Oa dharau wa watoto wamechukulia ushubwada au sio? Menike kamata na kata masikio visu vingi vingi au mnachukuliaje wanangu?
Haina kuchukulia poa, nachukuliaje poa.
Oa watoto wa Mamonsta wanajua ile mali sisi tumepata wapi? Tushauza roho kudadeki. Kama vipi tunaumizana?
Oa.
Kama mizuna tunavutiana au bafe unachukulia poa?
Macho macho.
Oya Mpalestina. Msichukulie baridi yani, msichukulie barafu yani. Tushauza roho ujue, tushauza roho wanangu ujue. Oya. Msichukulie baridi ujue wanangu. Mkachukulia poa ujue.
Haina kuchukulia poa.
Oya. Oya tumeforce hasira ujue wanangu. Oya. Naongea TX hapa. Wananiita bundi. Shingo feni.
Macho macho.
Macho macho. Sawa. Ninaponye. Bye oda sio. Watajua simamosa. Simamosa.
Sema nini wanangu? Mimi nishafikisha taarifa kwao, inabudi kuondoka sasa hivi.
Sikia sasa. Oa sema nini boy? Kokosha tufikisha taarifa. Hapo wenyewe baridi hapo wenyewe oa. Bafei, Simela. Jioni hao watoto wa Mamonsta watatukoma unajua maisha yako.
Unyama wanangu.
Ila hawajui kama sisi ndo maskombiso unajua.
Macho macho, visu vingi vingi.
Alafu watu wadogo tu wameanza usela juzi, sisi tunawaona unajua maisha yangu wewe unajua.
Hawasumbui wenyewe wanatujua.
Mimi nimefikisha taarifa imeisha, mimi naondoka.
Kuna baridi hapo wenyewe kama fika hapo.
Fresh mwanangu. Moja sana.
Yeah. Oa, wale wenyewe
Leo haina unyonge leo, noma noma tunaumizana.
Mamonsta atatujua.
Ah, na rosto kweli ndugu yako. Blaza. Fanya basi hata ile kitu tutoe basi. Blaza. Umenuna, shida nini blaza? Blaza. Vipi njia? Natoka blaza. Ah. Ah.
Pombe na mademu, bata kila sehemu. Nitajibu nini nikiwa marehemu? Tupa kule bora mimi. Kuna wengine mesukule majini kwa nini? Na nikaleta dini. Mashehe wanazini, wachungaji wanazini, waumini hawana imani, wakifumaniwa wanasingizia shetani. Nakata pegi, napiga mashuti na skuti, kivipi biskuti legei, wanatufelisha mamluki, nafungua macho na waona bado hawana sei. Sometimes nalia, sidhani kama mama au baba anajua, ila Mungu anajua. Watoto wanataka wali nazi, mimi nawapa dafu, hamwezi kufua. Bora 50 nzima kuliko 100 mbovu, bora pengo kuliko jino bovu.
Vipi mwanangu mbuzi?
Kakulu.
Sema nini? Kulikuwa na mshamba alikuwa ananifuatilia mshikaji wangu. Sema hapo wenyewe mtupe tu. Au vipi? Wewe kinega vipi sasa? Mbona kunywa pombe sasa kiulafi kama hivyo sasa? Leta pombe, unakataje pombe kama hivyo mshikaji wetu? Wa pombe umenunua hii au? Wewe, omboi. Wewe huyu mwanao vipi huyu? Wewe mwanetu wewe.
Kinega. Kwa sababu wewe jina lako Kinega, basi ndo nataka utuletee pigo za Kinega, si ndio? Usituletee pigo kama hizo. Pombe nzima hii. Cheki ulivyoikata. Kama upo mwenyewe mjomba. Kinda jero basi. Tuchukue nyingine.
Ah, sio kweli familia.
Tutetee mapepe basi.
Sio kweli nini sasa? Wewe umekata pombe kama hivyo ndo nini sasa? Takuchoba na sigara.
Wawe. Nyie familia. Sitaki hizo mbwembwe. Kama nyie masela, usela pelekeni huko. Sio wenyewe kwa wenyewe mnaleteana usela. Usela gani huo? 4-5 izingatiwe. Sio nacheka tu. Usichekecheke, wewe sio mchekelea. Ukicheka utaweza kuchekea hadi hapa.
Kwa mbuzi hatuetea ushamba.
Ah, mpenzi wangu Lisa. Naona muda umeenda kwa sababu nimemwacha mtaa wa pili Lamso anakusanya kusanya pesa. Kwa hiyo mimi nataka niende nikaonane naye sasa hizi. Na lengo tu la kuja hapa ni kutaka tukuonana na wewe. Kama unavyojua kwako mimi sijiwezi. Nisipoiona sura yako ni sawa sana nimepigwa na kitu kizito kwenye kichwa changu ambapo siwezi kuinuka na kuweza kuendesha mambo yangu. Ila tu nikikuona wewe ni sawa sawa na nimenyanyuliwa na kitu, yani kama vile ufalme wa Mungu umeninyanyua kabisa. Kwa kweli. Ni kama vile kizazi cha malaika vile yani.
Ila sikiza nikwambie babangu, hiyo kazi unayoifanya sungusungu itakuja kutokea puani, afu mimi sina machozi ya karibu. Hata kama ungekuwa ndo mume wangu umenioa. Yaani naweza ukafa, mimi nikaja msibani nikauchapa ugali nikarudi nyumbani.
We? Nani akunibana mimi? Eh? Mimi kidume shababi. Yaani unavyoniona mimi hapa nishapitia jeshi. Alafu kitu kingine sasa, mimi nifanya kazi kwa wale wakulia wale wanaojifanya panga mbele, sheria nyuma, lakini kwangu walitulia. Yaani ninavyokuambia hivyo, jigambe upo na kidume, yani kidume chako mbavu.
Huku cheke nenepe nkonde na nini mimi. Kuku tu kapita hapa moyo umekutoka.
Je, kitokea kidume mwenzio hapa kati ya mimi na wewe nataka nimchukue mmoja, sitaniachia niende.
Baby. Yaani jana usiku nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota nakimbizwa na mazombi ya hatari. Sasa nikadhani bado niko ndotoni, kumbe niko na mpenzi wangu. Lakini wewe aminia, mimi kidume, shababi, hakuna mambo yote ya kukusumbua, sawa? Hakuna mambo yote ya kukusumbua, sawa?
Chababi, chababi umeogopa kuku.
Ah, achana nayo kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama mtu. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ambapo kila mwanaume yote mwenye hisia lazima atavutiwa na wewe. Na mimi ninachokiamini ni kwamba siku naumbwa wewe ilikuwa ni siku ya weekend. Mungu kakaa, kapumzika, akaamua kuipamba sura yako nzuri kwa ajili ya faraja yangu mimi. Kiukweli najivunia sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe.
Yaani una maneno unavyoyaongea na ungekuwa unatoa hela hivyo, si ningesema Mungu asante unipe nini mie? Yaani unavyonisifia mimi mzuri, ndo unatema na hamsa hamsa, namaanisha pesa. Hela una.
Ah, lakini mama mtu tambua, Lisa, wewe ndio mtu pekee ambaye nikipokea mshahara nakuja wewe ndio unanigaia. Eh? Wema gani ufanye zaidi ya huo? Yaani mimi na watu wengi na ndugu wengi wananitegemea kwenye kazi yangu hii, lakini pesa zote nakuletea wewe. Na unanigaia. Mimi hata siliziki hata kunipa buku 10 fresh. Ukinipa buku kwamba utasubiri mwezi ujao fresh yani. Sawa?
Haya baba.
Ay, basi poa, baby. Mimi naenda. Mwah, love you. Mwah.
Ungalitana ni oya. Yaani wewe leo katika miziki umeingia mibovu, mimi leo umeingia miziki mibaya. Usain Bolt, mizimu ya nzema kulindi. Ngoja ukae nyuma sikio. Wewe ukutaka kujua kuona kimbezana na Usain Bolt. Mizimu yangu mimi kutoka South Africa kuchukua Jamaica wa kwanza. Sijui unanielewa? Yani hapa leo nataka nikufundishe adabu wewe kutoka kuchukua kuku wangu mimi, ukuona mabanda yote mpaka kujichanganya kuingia bandala nze ndimbo. Eh? Waona njua nze ndimbwe? Unanjua mimi nze ndimbwe mtoto wa kaya huko? Leo ngoja nikufundishe adabu vijana kama nyenye nafundishwaje? Kulichi tajiola kumbelekela nyani yani atopoa umwana ngewa mwao wadindiche pwela kudai la mwa.
Vipi wewe kinega? Mbona tuletea mapepe kama haya? Tumekwambia lala. Afu ile sasa hivi atuletea mapepe. Vipi sasa?
Sema nini mbuzi? Kuna mganga nilimuibia kuku. Sasa na anifanya michezo.